A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wa ala nabiyyi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu yangu, karibu tena katika mwendelezo wa darasa zetu. Ima leo tutaishi na darasa yenye inwani inayosema utajitambuaje au unajitambuaje kama nyota yako imeharibika. Nyota ni nuru. Tunapozungumza nyota tunakusudia hapa nuru. Nuru ile ya mtu. Unaona, mwanadamu anapokuwa anazaliwa basi anazaliwa katika hali ambayo ana nuru yake iko vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku na kadiri ambavyo anakuwa anaendelea kuishi, basi anakutana na mauchafu mbalimbali, mauchafu ya macho na husda na wachawi na kila aina ya hasadi ya watu. Kwa hiyo kadiri anavyokuwa anakuwa ni mwenye kuwa katika hali ambayo hivyo. Kwa hivyo inawezekana kama nyota yako au nuru yako imekuwa imeharibika au kidogo imechafuka. Je, utajitambuaje kama inakuwa katika mazingira hayo? Maana yake utakavyo pata hizi habari, lakini pia utakavyotambua haya ambayo tunayokueleza, ndio utaweza kujua kwamba hapana, mimi siko sawa hivi sasa. Lakini pia utalinganisha na ambavyo ulivyokuwa zamani. Zamani ulikuwa katika mazingira ambayo yuko vizuri na nini wa hakadha, lakini sasa unajiona kuna utofauti fulani. Je, utofauti huo ni gani? Twende pamoja ili uweze kuyapata. Kwanza kabisa, mapenzi kushuka tofauti na zamani. Zamani wewe ulikuwa mashaallah, ulikuwa uko katika movement ya watu, uko vizuri, ulikuwa kuna watu ukiwa nao katika mawasiliano vizuri, mkishirikiana vizuri, lakini hivi sasa hapana. Naona kuna watu naona kama wananikimbia fulani, naona kama watu sasa hivi wanakuwa wanakacha, wanakuwa mbali na mimi, wahakadha, namna kama hiyo. Lakini mwanzo tulikuwa tukishirikiana, watu walikuwa wakinitafuta, yani hivyo. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa sababu ya kwamba inawezekana umechafuka. Lakini jambo la pili, kuto kukubalika. Unaona, ugumu wa baadhi katika mambo na kutumia nguvu nyingi sana ili ufanikiwe na ufaulu katika jambo. Unaona, mwanzoni wewe ulikuwa ukishika tu hiki kidogo mambo super. Ulikuwa ukigusa jambo fulani mambo alhamdulillah yanaenda vizuri kabisa. Ulikuwa ukifanya jambo fulani yani hivyo. Wakati mwingine hata rehema neema zilikuwa zilikija tu katika hali ambayo wala wewe yaani huna habari. Unashangaa tu bwana, labda kuna jambo limekaa vizuri au mtu amekupigia simu, bwana kuna moja mbili tatu, bwana angalia hapo kuna mzigo fulani hivyo. Unaona, katika mazingira hayo. Lakini sasa imekuwa yale mambo mpaka utumie nguvu nyingi sana. Unaona, nataka niende nikafanye jambo fulani kwa bwana fulani. Unaona, nianze tena kwenda kumuomba, na wakati zamani ilikuwa bwana anakaa katika hali ambayo iko vizuri. Basi tambua, ikifikia hali hiyo, basi ujue kwamba mwili wako na kidogo haujakaa vizuri. Lakini maradhi yasiyo na sababu, wakati mwingine unakaa, unaweza ukakaa tu unashangaa tu, yani mara mwili wako hauko sawa, mwili wako unauma, unaona, mara unajishangaa kichwa kinakuuma, sijui, yani mara kuchoka kusikokuwa na maana, ndoto za ajabu zisizokuwa, yani hivyo vikiwa vinakujulisha katika ndoto na ruya, ndoto zako kwamba sasa hivi huko vizuri, kwa sababu na hizi ndoto nazo zinakuwa zinanyonyesha namna ya maendeleo yako yanavyokuwa katika harakati zako za maisha. Naam, kwa sababu mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa maono ya kujitambua na kujitathmini katika ishara za kindoto pia vile vile. Kwa hiyo utaweza kugundua kwamba hapana, kwa sasa hivi siko vizuri mie. Naam, kwa hiyo ukiona hali hiyo, maanake zamani ulikuwa pengine uoti, unaota tu ndoto nzuri tu, unaona. Lakini kuna ndoto ambazo zamani zile ambazo nzuri na mambo yako yalikuwa vizuri, lakini sasa hivi zile ndoto huzioni, lakini huzioni zile ndoto, zimekuja ndoto nyingine tofauti mbaya, ima unafukuzwa, mara unafanywa hivi, unaona unapaa sijui unapaa unaenda wapi sijui, unaona mara sijui unakimbizwa na simba, mara unatafunwa sijui nyoka sijui kaja, vitu vya namna kama hiyo. Basi ndoto mbaya mbaya zile, mara maadui wanakuandama, yani hivyo, mara sio umeingia kwenye shimo, unaona. Kwa hivyo hizi ni ndoto ambazo utajitambua kwamba mimi sasa nyota yangu haiko vizuri. Zamani ilikuwa sina hii kitu, kimetokea hivi karibuni, basi hapo ndio utambue hivyo. Lakini tunasema maradhi yasiyo, lakini kushuka kiharakati, harakati zako kama nilivyoelezea mwanzo, harakati zako zilikuwa njema nzuri tu, Lakini sasa hivi maana yake ni kwamba umekuwa wewe ukitaka jambo fulani mpaka uanze tena kuona tena umtumie mtu mwingine kwamba bwana, hebu ongea na fulani bwana, sasa hivi amenisahau bwana, sasa hivi kidogo amenikacha, kila nikimwambia nikimpigia simu zangu ashiki, si nikifanya hivi awa hakadha. Ukaanza unaanza sasa kuhangaika sasa kwenda kuanza kumbusti, eti unambusti, unaenda kwa mtaalamu mganga akubustie, bwana hebu mbustie fulani bwana, nakupa majina yangu bwana, majina ya watu fulani, mtaalamu bwana asaidie mtoto wa fulani yuko hivi na kadha na nini. Sasa hivi anijui tena, na kati ya zamani ilikuwa hivi. Wengine anakuambia bwana, mtu wangu zamani tulikuwa ananipa hela tu, anakupa hela. Mwingine anakuambia zamani nilikuwa nikipewa hela tu, yani sijamuomba, lakini alikuwa anajishaua. Walikuwa watu wanasema hivyo, alikuwa anajishaua, ananipa tu hela mwenyewe, lakini sasa hivi hajishaui. Unaona, anakupa hela bila sababu ya msingi. Haya, kwa hiyo utaangalia kwamba katika mazingira hayo ujue kwamba hali yako haiko. Sasa suluhisho ni nini? Kwanza suluhisho lake maombi ya dua na visomo vya kisheria na dawa za haki, unaona na makombe yale ambayo yaliyokuwa maalumu yatakayokuwezesha kufungua hivyo vitu, hivyo vifungo sasa, na nyota yako kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Unaona? Kwa hivyo uhakikishe kwamba unapata visomo ambavyo vilivyokuwa safi, visomo ambavyo vilivyokuwa mujarabu, visomo vya kisheria, visomo vilivyotakasika, visomo vilivyokuwa ambavyo havina doa wala kasoro. Unaona, maana yake sio kila kisomo ni kisomo. Unaweza ukaenda ikakuwa mtihani. Kuna watu wengine unakuta kwamba kisomo anachokisoma kidogo kinakuwa na mushkeli ndani yake. Baadhi zipo, unaweza ukafanya baadhi. Kuna baadhi ya watu ni mtihani katika visomo, anaingiza na vitu vingine ambavyo havipo. Vitu ambavyo havipo, wengine ni ndio kama visomo vya kishaitani, unaona? Ni visomo vya kishaitani. Unaona? Kwa hivyo ukishaanza kuingiza mashetani katika mambo kama hayo, baada ya kutoka katika ule uhalisia wa utakaso, unaingia tena zaidi katika dimbwi la uchafuko. Kwa hiyo katika hali hiyo, na makombe, unapata makombe ambayo yaliyokuwa mazuri katika hali ambayo ni ya kuweza kusafisha. Lakini wito wangu, jiepushe na sifa pia. Wewe ambaye uko sawa, jiepushe na sifa. Sifa kivipi? Kwa maana ya kwamba kuna mwingine anajitangaza tu kwa sababu yeye ana pesa, ana mali, ana kitu fulani. Unaona vitu vya namna kama hiyo vinasababisha pia nyota yako kukua vibaya. Inasababisha hiyo nyota yako kuharibiwa. Kuna watu anajitokezea anakwambia mimi nini bwana, mimi bwana pesa ninayo. Unaona, kama unahitaji pesa basi fanya jambo fulani. Unaona wewe si unafanyaje? Yani ile anatoa kashfa kwa sababu yeye ana uwezo fulani. Mwenyezi Mungu wewe atakuletea jeshi. Mwenyezi Mungu sio kwamba anakupa nuksi, hapana. Ila Mungu atakuletea watu, watakuwa hawa watu ni sababu ya wewe kukunuksisha. Unaona? Unamkuta mtu anakuwa ni mwenye kujitapa kwa sababu ana hali ambayo iliyokuwa. Kwa hiyo jiepushe na hiyo hali, lakini pia kujionyesha kwa neema ambayo unayo ndio kama hivyo tena. Yaani labda una gari, una pesa, una hivi na kadha na nini, una mke mzuri, una mume mzuri, kila kitu unachoki, yani hivyo. Wewe labda ni mzuri, unajiona basi wewe hamna, ushafika. Ni kuwa mnyenyekevu, hata kama unacho, fanya kama huna wewe. Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye anajishusha na ana uwezo wa kufanya jambo lolote, lakini anakaa chini, basi anawapisha wale ambao wanajifanya wana sifa, wanaendelea na sifa zao. Mwenyezi Mungu anamnyanyua mtu wa namna hii, na yoyote yule ambaye anajinyanyua basi Mwenyezi Mungu anamshusha. Kwa hiyo jiepushe na hiyo kitu, ili mwili wako na nyota yako iweze kukaa imara na Mwenyezi Mungu aidumishe. Dua usiache kufanya, na makombe endelea kuyatumia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afu aminkum.